Hebu niambie, umeshawahi kuwa katika ile hali, unajua, unajaribu kutunga sentensi, halafu maneno yanaonekana kama yanabadilisha maumbo yao. Unajiuliza, da, nimekosea wapi hapa? Usijali, hauko peke yako, na jibu lake ni rahisi kuliko unavyofikiria. Yaani, inachanganya kweli. Sekunde moja unasema mtoto, halafu unataka kusema wako wengi, inakuwa watoto. Hivi kwa nini? Basi, hilo ndilo fumbo tutakalolitegua pamoja leo, na utagundua kumbe kuna mantiki tamu sana nyuma yake. Sawa, jibu la fumbo hili lote lipo kwenye neno moja, ngeli. Hizi ngeli ndio kama kanuni ya siri au tuseme operating system ya Kiswahili. Na ili kurahisisha mambo, hebu tuwaze hivi. Fikiria hizi ngeli kama familia za maneno. Kila nomino unayoijua iko kwenye familia fulani. Na kama ilivyo kwenye familia halisi, kuna sheria, kuna namna ya kuishi, na wote wanapaswa kufanana kwa njia fulani. Hii ndio dhana itakayotuongoza leo. Haya, basi tuanze na familia maarufu kuliko zote, familia ya AWA. Hii ni familia specially kabisa kwa ajili ya viumbe hai, namaanisha watu, wanyama, kiumbe chochote chenye uhai, na ni rahisi sana kuigundua. Kanuni yake rahisi mno. Katika umoja, maneno mengi huanza na m. Katika wingi, hiyo m inatoka, inaingia wa. Hivyo tu, rahisi, si ndio? Haya, hebu tuone mifano live. Tazama hapa sasa, tuna mtoto anacheza. Sasa tukiwaweka wengi, inakuwa watoto wanacheza. Unaona? Sio tu mtoto, imekuwa watoto, hata kile kiambishi ada kimekuwa wa. Kila kitu kinakubaliana. Ndivyo ilivyo kwa mzee anasoma inavyokuwa wazee wanasoma. Huo ndio upatanisho, familia nzima inafanana. Na mfumo unaendelea vile vile. Mtu mmoja, mtu amefika. Watu wengi, watu wamefika. Hata kwa wanyama, mnyama anakimbia, inakuwa wanyama wanakimbia. Yaani, sheria moja tu inatawala familia nzima. Ukishaielewa tu, inakuwa muziki mtamu masikioni. Sawa, hiyo ilikuwa familia ya viumbe hai. Sasa, hebu tuingie kwenye familia nyingine kubwa na muhimu sana, familia ya ki-vi. Hii sasa kwa sehemu kubwa ni kwa ajili ya vitu visivyo na uhai. Na uzuri wake ni nini? Sheria yake ni rahisi kama ile ya kwanza. Katika umoja, neno linaanza na ki. Katika wingi, unabadilisha na kuweka vi. Basi, hebu tucheki mifano yake. Tuangalie mifano hii sasa. Kitabu kimepotea. Wingi wake, vitabu vimepotea. Ona vile ki na vi zinavyoendana na kitenzi. Mfano mwingine, kiatu ni kichafu. Wingi wake, viatu ni vichafu. Ule upatanisho unaendelea na huku pia. Familia nzima inafuata kanuni. Sasa hapa kuna kitu cha kuvutia. Kuna maneno kama chumba na chakula. Haya huanza na cha, lakini bado ni sehemu ya familia hii ya ki-vi. Kwa nini? Kwa sababu wingi wake ni vyumba na vyakula. Hiyo cha na vyu ni kama binamu wa ki na vi. Ni mabadiliko ya kawaida tu ya sauti katika lugha, usichanganyikiwe. Sawa, sasa tumeshaziona familia mbili muhimu. Ebu sasa tuone jinsi zinavyofanya kazi zikikutana kwenye sentensi kamili. Haya, tuangalie huu mfano. Familia ya awa, umoja, mtoto mmoja mzuri anasoma. Angalia vile viambishi vyote vya m na a vimejipanga. Sasa tukibadilisha kwenda wingi, boom, sare inabadilika. Inakuwa watoto wawili wazuri wanasoma. Kila neno limechukua kiambishi cha wa. Yaani ni kama sentensi nzima inaimba wimbo mmoja kwa pamoja. Na kanuni ni ile ile kwa familia ya KV. Umoja, kitabu kimoja kizuri kimeanguka. Kila kitu kinafuata ki. Wingi, vitabu viwili vizuri vimeanguka. Kila kitu kinafuata vi. Huo ndio mpangilio. Hiyo ndiyo mantiki nzuri ya Kiswahili. Basi kwa kumalizia, hizi ndizo kanuni zako kuu mbili mpya. Familia ya awa, hiyo ni ya viumbe hai. Sheria yake ni m kwa umoja, wa kwa wingi.
Alafu kuna familia ya qui-vi, hiyo ni ya vitu. Sheria yake ni qui kwa umoja, vi kwa wingi. Sasa una zana mpya na zenye nguvu sana za kukusaidia.